Na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshsekedi amekamilisha ziara yake nchini Tanzania kwa kutembelea mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR kuanzia Dar es Salaam kwenda Dodoma pamoja na bandari ya Dar es Salaam, ambapo ameeleza kuwa ujenzi na ukarabati wa miundombinu hiyo utachochea kwa kiasi kikubwa ustawi wa biashara na uchumi, si tu kwa nchi ya Tanzania bali katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Mwandishi wetu Idi Uwesu anafuatilia taarifa hii kwa karibu na hapa anatuarifu.
Kamilisha itabeba mzigo mkubwa kwa haraka.
Katika eneo la Vingunguti jijini Dar es Salaam, eneo mojawapo reli hii mpya inapopita, Rais Tshsekedi amefika kujionea maendeleo ya ujenzi wa reli ya kisasa.
Mheshimiwa Rais,
Akiwa katika eneo hili amepokea maelezo ya ujenzi wa reli hii na namna itakavyosaidia usafirishaji wa mizigo kutoka Tanzania kwenda Kongo.
Ikifika hapa Keza inaweza ikaenda mpaka Kigali hadi kwenda mpaka na Kongo kuelekea Goma hadi Kisangani, au inaweza ikatoka Keza ikaenda Msongati upande wa Burundi, kutoka Burundi ikaenda Goma na kwenda Kisangani.
Ziara ya Rais Tshsekedi katika bandari ya Dar es Salaam imehitimishwa kwa kutembelea eneo hili ambapo mizigo inayokwenda nchini Kongo inahudumiwa hapa, kwa maana ya kupokelewa pamoja na kufanyiwa taratibu za kutolewa kusafirishwa kwenda nchini Kongo. Akiwa hapa, Rais Tshsekedi ameipongeza serikali ya Tanzania na kumpongeza Rais Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya kuboresha miundombinu hasa ya bandari pamoja na ile ya reli ili kuwezesha shughuli mbalimbali za kiuchumi ikiwemo usafirishaji wa mizigo kufanyika katika ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Kati. Baada ya ziara hiyo, Rais Felix Tshsekedi alielekea Ikulu ambapo amefanya mazungumzo na mwenyeji wake Rais John Magufuli, ambapo viongozi hao wawili wamekubaliana kutekeleza masuala mbalimbali ikiwemo kuhimiza mchakato wa pamoja wa utafiti wa mafuta na gesi katika Ziwa Tanganyika na kuboresha mahusiano ya kiuchumi na kidiplomasia baina ya nchi hizi mbili.
Zote tatu nilizokuambia zinaanzia katika bandari hii ya Dar es Salaam.
Tumekubaliana na Mheshimiwa Rais kwamba swala hili sasa tuliwekee nguvu kubwa ili gesi na petroli na mafuta yatakayopatikana yaweze kusaidia na kuleta uzalishaji kwa faida ya nchi zote. Tumezihimiza mamlaka husika za nchi zetu kuongeza kazi ya utekelezaji wa makubaliano, yani Memorandum of Understanding yaliyosainiwa mwaka 2016.
Rais Tshsekedi pia amebainisha nia ya nchi yake kutaka kujiunga na Jumuiya ya Afrika Mashariki, ambapo katika mazungumzo yake na Rais Dr. John Pombe Magufuli amemuelezea nia yake hiyo na kuziomba nchi wanachama kuikubalia nchi ya Kongo kujiunga na jumuiya hii. Bandari ya Dar es Salaam ni moja ya kiungo muhimu ambacho nchi hizi mbili za Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaziunganisha, na kwamba ujio wa Rais Tshsekedi hapa Tanzania na kutembelea eneo hili kuna elezo kwamba kutachochea zaidi ukuaji wa biashara kati ya Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.